Wanasemaga bwana kwamba fisi usimkabidhi kabisa bucha hata kidogo. Ndivyo wanavyosemaga. Sasa sijui walisemaga hivi kwa sababu gani, lakini nafikiri ni kwa sababu fisi anafahamika kabisa kwamba ni mnyama ambaye anayependa sana, anapenda sana, yani anakula nyama na yeye hadaki, yani hawindi akakamata mwenyewe, anasubiri vile ambavyo vimeanza kuliwa vimebaki, anatafuna mpaka mifupa. Kwa hiyo Waswahili bwana, sio ndo wahenga wenyewe wakasema, bwana usimkabidhi fisi bucha kwa sababu anakula mpaka mifupa, utakuta kitu. Bwana basi hiyo ndivyo ambavyo naweza nikaanza katika sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu hii bwana. Basi unakumbuka bwana, katika sehemu ya 6 tulishia mahali ambapo kijana Jothan alikuwa ametoka nyumbani kwa kina Clara, alafu sasa amerudi nyumbani na amepewa kazi ya kumpokea house girl. House girl ambaye alikuwa ameenda bwana nyumbani kusalimia, na sasa alikuwa anarudi kwa sababu kwa asilimia kubwa mwanadada Clara alikuwa anaamini kabisa kwamba anarudi nyumbani kwake, kwa hivyo angehitaji dada wa kazi. Sasa bwana Jonathan anafika nyumbani kweli, anampokea mwanadada yule ambaye ni Sifaeli, alikuwa ni dada wa kazi, anampokea. Lakini sasa Jothan anashangaa, vipi bwana, hii mtoto nayo yenyewe pesi kali sana ya kwenda. Lakini sasa basi na mambo na mengine na mengine na kadhalika na kadhalika. Sasa bwana, hebu tuendelee kidogo, alafu mbele utanielewa kwa nini nilianza kwa kusema fisi usimkabidhi bucha. Basi karibu sana katika sehemu hii ya 7. Aisee, anacheka. Kuna mambo ya moto sana huko mbele. Karibu sana katika sehemu hii ya 7, mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Karibu tuweze kuendelea na simulizi yetu hii. Na nikukumbushe tu kwamba kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, liko chini ya video hii mkono wako wa kulia, basi libonyeza hilo neno kabisa ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, lakini pia vile vile uweze kuwa mwanafamilia ambaye tunaweza tukacheka pamoja hapa katika channel yetu hii kwa kutoa comment na mambo mengine kama yale. Okay? Karibu sana katika sehemu hii ya 7. Tucheke wote pamoja. Kitu kingine hapa bwana kinataka kuliwa. Karibu sana, twende pamoja. Basi bwana, tulikula chakula pale. Wakati huo mwanadada Sifaeli, dada wa kazi yule, akawa ananipigisha stories hapa na pale. Akawa ananisifia sana. Niseme tu kweli kwamba mimi wasichana walikuwa wanajigonga sana kwao. Yaani walikuwa wanajigonga sana kwangu. Na hiyo sio kwamba ilinikuta ukubwani, mimi nakumbuka hata kipindi nasoma. Yaani ilikuwa hivyo, unakuwa unakuta mpaka watoto wa kike walikuwa wanagombana kwa sababu yangu. So sio kwamba najisifia mimi kama mwanaume, but ndivyo ilivyokuwa. Ni wao wenyewe walikuwa wanasema. Basi bwana. Sasa bwana Sifaeli akawa ananiambia angepata mtu kama mimi angefurahi sana. Nikamwambia bwana, sasa mimi mwenyewe ni kwa sababu basi sasa hivi mimi niko tayari kwa mwanamke mmoja mzuri sana. Nikamwambia mimi sasa hivi niko na mwanamke mmoja mkali sana. Akaniambia Da Clara. Nikamwambia yeye Da Clara. Akaniambia ila kweli Da Clara mzuri. Mimi mwenyewe ningekuwa mwanaume ningetoka naye. Nikamwambia wewe mwenyewe si umeona? Da Clara mzuri. Unajua kuna muda natamani ningekuwa mzuri kama yeye. Akamwambia mbona wewe mwenyewe mzuri sana? Da Clara nahisi mzuri zaidi yangu we. Yaani yule kichwa chake jinsi kilivyoumbwa tu jamani, komwe lake limetengenezwa vizuri, komwe langu mimi hapa lina bonde hapa katikati. Mbona bonde lenyewe zuri hilo? Si unajuaga kwamba hilo ni bonde lakini sio bonde la uvuli wa mauti. Jamani, ila wewe bwana shemeji na kuna wewe kumbe unapenda utani. Eti bonde la uvuli wa mauti ndo nini sasa? Yaani unajua nini?
Mimi napenda sana kusoma Biblia. Nakumbuka kwenye Zaburi 23 inasemaga, katikati ya bonde la uvuli wa mauti huniongoza na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Sasa ulivyosema hilo kwamba una bonde, mimi nikakumbuka bonde la uvuli wa mauti. Sasa nikakumbuka kwamba bonde la uvuli wa mauti haliwezi kuwa kwa mtoto mzuri kama wewe.
Shemu langu jamani, la shemu kaka. Lakini da Clara atakuwa na enjoy sana akiwa na wewe eti.
Kwa nini unasema hivyo?
Unaonyesha una upendo sana, afu unachekesha. Umechangamka, unachekesha. Afu pia wewe ni mzuri.
Atakuwa anafurahi, ndio maana tuko wote.
Jamani, hongera zake kwa kweli, nimsifie tu dada yangu. Hapo mmekutana wote wazuri, Da Clara mzuri na wewe mwenyewe mzuri. Sio Da Clara narudi lini?
Hapo kwenye kurudi ndo sijajua kwa sababu si unajua kwamba ana matatizo eh.
Ya kweli Da Clara bwana ameniambia kwamba ana matatizo, anaweza akachelewa kurudi eh?
Yeah, of course anaweza akachelewa, sema sijajua ni kwa muda gani, ila si tunawasiliana naye.
Haya. Ngoja niendelee kuenjoy kupiga story na wewe. Maana akija najua huenda atakuwa na wivu, hatotaka nipige story na wewe.
Hapana, sidhani.
We, yule atakuwa na wivu yule. We, ukiwa na mwanaume mzuri kama wewe, lazima uwe na wivu tu.
Ya, hamna bwana. Naamini tutapiga tu story muda wote, hata kama akiwepo hata hayupo.
Sawa bwana. Sasa Shemu, ungenipa na namba yako. Maana sasa wewe ukiwa huko chumbani kwako mimi nafanyaje?
Namba yangu sio shida, namba yangu unachukua tu. Ili hata nikiwa ndani au wapi huko tunaendelea kuwasiliana.
Ya kweli.
Basi bwana, Sifaili alinitajia namba yake ya simu pale. Mimi ndo nikambipu na hatimaye namba yangu ikaenda kwake. Tulikuwa tuko sasa katikati sasa kwamba mimi na yeye tunaweza kuwasiliana kila wakati muda wote. Tulimaliza kula na hatimaye mimi nilimwambia bwana, mimi naenda kulala. Kidogo wakati ndo nataka niende kulala, simu yangu ilipiga. Yaani simu yangu iliita. Nilipoangalia alikuwa ni Clara. Alikuwa amenipigia simu. Hello, vipi baby?
Safi, mwenzako nimekumisi. Unafanya nini sasa hivi?
Sasa hivi naenda kulala hapa ndo. Yaani ndo nimenyanyuka hapa ndo naenda kulala hapa sasa hivi.
Jamani. I wish ningekuwepo tuwe pamoja.
Usiwaze sana Clara mpenzi wangu. Utapona tu, utarudi, tutaendelea kuwa pamoja.
Inshallah, Mungu atakipenda bwana. Da. Vipi lakini huduma umepata vizuri hapo? Dada wa kazi amekupa vizuri huduma?
Isee, safi tu, kila kitu kimeenda vizuri.
Umekula, umeshiba, umeoga nini? Si ndivyo?
Aisee, kila kitu fresh bwana baby. Yaani hamna kitu ambacho hakiko sawa. Nashukuru Mungu, dada wa kazi anajituma vizuri tu.
Jamani, nampenda huyo dada. Ndio maana huwa nilitamani sana arudi. Ndio maana hata siku ile uliponiambia anaweza asirudi, moyo wangu uliumia. Anapenda kazi, anajituma. Mimi mwenyewe nampenda sana.
Kweli bwana, mimi mwenyewe nimeona hapa.
Haya bwana, du. Tuchati basi.
Hamna shida. Ngoja niingie ndani kabisa pale afu ni chat na wewe ili tuone kabisa kama yani nichukulie taswira, maana hapa niko vibaya vikibaya. Yani niko vibaya hatari.
Vibaya nini?
Si unajua tena. Upweke.
Jikaze bwana, nitapona tu nitarudi. Jikaze, sawa?
Ya, nitajikaza tu sasa ise. Nitafanyaje baby?
Nakuonea huruma jamani, natamani ningekuwepo hapo jamani. Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Hapana, sina cha kufanya hapa zaidi ya kuongea na wewe mpaka usingizi uje basi.
Bwana, jilinde usije ukanicheat jamani. Kumbuka kwamba nimepata matatizo haya kwa ajili yako.
Ni kweli kabisa mpenzi wangu. Mimi mwenyewe najua kabisa kwamba sijui nikwambieje kwa kweli. Yaani nimeapa kabisa mimi siwezi kukusaliti hata siku moja wewe.
Jamani, Mungu akubariki. Basi bwana, poa, tuendelee kuchati basi.
Haya, poa bwana.
Haya baby, nakupenda sana. Mwah.
Nashukuru sana, nakupenda pia.
Haya.
Tulimaliza kuongea bana mimi pamoja na Clara. Shangwe ilikuwa ni kubwa. Mimi nikaenda zangu kulala na Sifaeli dada wa kazi nikawa nimemwacha pale sebleni. Mimi nikaingia zangu kulala kule. Tuliendelea kuchati mambo ya hapa na pale mimi pamoja na Clara. Clara alionyesha kuwa na, yani yeye ndo alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa anajua kunifariji sana, kwa sababu pale ambapo nilipokuwa naumia sana kwamba anaumwa na nini, alikuwa ananipigisha story za kunichekesha sana na kunipa matumaini makubwa sana kwamba yatakuwa sawa na mambo mengine kama yale. Of course nilienjoy sana. Lakini pamoja na mambo yote hayo bwana, haikufuta akilini mwangu kwamba hapa ndani niko na mtoto mmoja mkali sana. Sasa mimi nilijitahidi siku ya kwanza vizuri kwa kweli, nikatulia. Kesho yake asubuhi na mapema nikashangaa tayari Sifaeli amekuja pale kwangu. Shem, Shem.
Nikamuitikia.
Kumbe bado umelala, nikajua umeamka bwana.
Ulikuwa unataka nini, Shem?
Hapana, hamna issue ya ziada, sema tu nilikuwa najua umeamka, tupige pige story.
Jamani shemeji, asubuhi yote hii.
Si unajua tena story. Yaani ukiwepo unanipa company, tunapiga piga story wakati nafanya usafi.
Basi poa, nitakuja.
Alafu nilikuwa nataka pia nifanye na usafi huko kwako. Sema nitafanya baadaye.
Ulikuwa unataka ufanye sasa hivi?
Kama utojali, mimi nafanya hapo sakafuni, nafanya usafi. Wewe si bado unakuwa umelala?
Basi poa, njoo ufanye. Mimi ngoja nipumzike pumzike.
Haya, naomba unifungulie shemu wangu. Samahani kwa usumbufu. Sio kumwambia dada lakini.
Asiwezi kumwambia. Sana kumwambia kitu gani?
Sio kumwambia kwamba labda mimi nimekusumbua ukiwa umelala, atanigombeza.
Hapana, siwezi nikamwambia, hata usiwaze.
Haya.
Basi bwana, mimi nikamfungulia. Sifaeli akaingia mpaka pale ndani, akaendelea kufanya usafi. Sifaeli alivyoingia pale, bwana alikuwa amefunga nguo yake moja tu. Sifaeli na jinsi ambavyo alivyokuwa amejaliwa huko nyuma bwana, kwa kweli niliona nilianza kutoka mchezoni. Nikajua hapa lile pepo la usaliti tayari linaanza kuniingia taratibu. Sasa alivyokuwa anafanya usafi, kuinama, kugeukia kule, kufanya vile, mimi nilikuwa niko ndani ya shuka, lakini nilikuwa nikimtazama sana. Ni kama Sifaeli na yeye alikuwa amefahamu kwamba mimi namtazama sana bwana. Makusudi tu niliona kama anafunga nguo yake, lakini akaidondosha. Sasa kwa sababu alikuwa amegeukia upande ule wa mlango, ile kanga yake ilivyodondoka moja kwa moja nilikuwa nimeona sehemu zake za nyuma zikiwa vile vile bwana, kama ambavyo ilikuwa ni tarehe yake ya mwanzo kabisa, birthday yake ya kwanza. Maana yake alikuwa kama vile ambavyo alivyokuwa amezaliwa. Sasa nilimtazama kwa umakini. Pale pale nilisikia huku kwa babu kukianza kustuka. Lakini kulivyostuka na kunyanyuka haraka, nikakumbuka kwamba ninaye mpenzi wangu ambaye yuko nyumbani kwao na ni mgonjwa, na itakuwa ni kosa kubwa sana kama mimi nikithubutu kumsaliti. Lakini pia nilikuwa nikikumbuka hivi ikitokea mimi nikajaribu kuongea neno langu kwa Sifaeli, alafu Sifaeli akakataa, akamwambia Clara, Clara atanionaje? Nilikuwa na sehemu mbili pale sasa za usumbufu sana, nilikuwa zinanisumbua. Niliamua kumwambia babu, tulia, hebu lala bwana, tulia kabisa. Tulia, tulia kabisa, usinitie majaribuni. Basi mimi nikaendelea kutulia pale. Ikawa sasa ndo kama desturi yake kwa siku ile, kwa dakika zile, kila akijaribu kudekideki chini anasafisha huku na kule, ile kanga anaifungua, inadondoka anaifunga.
Nilimchora mpaka wakati ambapo alipogeuka akisema anasafisha chini ya uvungu. Wakati anainama hivi, ile kanga pia alifungua. Nilimwona kabisa akichomeka kidole hapa kwenye kifua chake hapa. Sasa ile kanga kumbe alikuwa haivai vizuri. Ni kama alikuwa anaiegesha tu. Alikuwa haipigi fundo la kueleweka. Kwa hiyo alivyokuwa anainama akachomeka kidole hivi nikiwa namuona hwap. Kwa hiyo ile nguo ikajiachia yote pa. Akabaki vile vile kama starehe ya mwanzo ya birthday yake. Kifuani palikuwa namna fulani hivi aisee, palikuwa panakaribisha vibaya mno. Kwa hiyo akainama kuiokota afu akasimama kuifunga. Kitendo cha kuinama kuiokota na kunyanyuka kuifunga tena taratibu kabisa bila kujali, ilinifanya nione kabisa mpaka chini kwa bibi. Kwa bibi nilipotazama kulikuwa kusafi bwana. Nyasi zote zilikuwa zimepaliliwa. Sasa kwa jinsi nilivyotazama niliona kabisa kwamba alikuwa hajapitia unyanyasaji wa kijinsia wa kufanyiwa ukeketaji. Kwa sababu nilipotazama niliona bwana kiungo kimoja hivi, area antena ile kakiwa kamejitokeza hivi kale ka antena. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana kwa sababu wakati huo pia nilikuwa nina kitambo kidogo hivi bila kukutana na Clara. Na hata pale, maana hata pale nilipoenda kwao nyumbani bado nilimkuta akiwa kwenye hali ambayo nisingeweza kukutana naye kimwili. Kiukweli niliingia kwenye majaribu makubwa sana. Ni kama vile Sifaeli aliona kabisa kwamba mtego wake ni kama haujanasa vile, alihisi labda sijamuona. Akaanza kuniuliza, eti hii hapa nikaitupe. Nikiwa ndani ya shuka mle ndani nikamuuliza nini? Hii si ndo nini? Hii hapa iangalie. Pale sasa nilifungua shuka langu lile nikamtazama sasa. Nilipotazama pale alijifanya kama anainama makusudi, akaidondosha tena ile kanga na kunionyesha kitu ambacho sikujua hata ni nani amekileta pale. Sasa sijui ni yeye aliingia nacho vipi, sikujua. Nikamwambia afu alivyodondosha, samahani bwana Shemu. Jamani Shemu, jamani naomba unisamee jamani. Mambo mengine bwana. Hizi kanga tatizo zinateleza tofauti na zile zingine nzito. Usijali sana. Okay, nilikuwa nakuuliza hii ni tupe. Hiyo sijui hata nini hiyo. Basi pole basi kwa kukusumbua Shemu. Usijali. I say, Sifaeli ni ukweli alikuwa ashajua kabisa kwamba nimetoka mchezoni kwa sababu hata sauti yangu niliyokuwa namuitikia, I say, ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inaonyesha mtu ambaye tayari ametoka mchezoni anahitaji mechi. Lakini ni muombe mechi akikataa. Unajua wanaume bwana, sisi tunaelewa vizuri. Yaani kumtokea mtu hata sio shida sana. Yaani shida ni pale umtokee alafu akatae. Unapomtokea alafu akakataa inaumiza sana ujue. Yaani inamtokea umtokee alafu akatae. Kesho sasa mnaangalianaje? Sasa mimi hofu yangu ilikuwa sio tu yeye akatae. Bora akatae kwa sababu tutaangaliana, tutazoeana, lakini hofu yangu ni kwamba akatae alafu baadaye amwambie Clara. Niliogopa kupoteza kila kitu. Yaani mpoteze kila kitu chema ambacho Clara tayari alikuwa ameshakiandaa kwa ajili yangu. Alafu nikipoteze kwa sababu tu ya mambo madogo madogo. I say, niliona hapana, haiwezekani. Nilijitahidi sana kujizuia, nikasema siwezi kuacha chamba chao kwa msala upitao. Basi mimi pale alipomaliza kufanya mambo yake pale, akatoka pale, nilibaki nikiwa naendelea kufikiri ni nini cha kufanya ili niweze kukaa mbali na yeye. Nilisema hapa dawa ni moja tu, niende nikakae kule magetoni wala nisije huku tena. Kwa sababu nikija huku majaribu yataendelea. Lakini nasema hivyo, lakini pia akili yangu inasema hili ni tunda, ni la kula. Kwa hiyo mawazo yangu pale yanakinzana mawazo yenyewe kwa yenyewe. Najua kabisa kwamba hili ni tunda la kula na lihitaji. Lakini kutokana na madhara ambayo ninayoogopa kwamba yanaweza yakanikuta, naamua kukaa mbali nalo. Lakini ninaposema nikae mbali nalo, nafsi yangu inaniambia ukienda mbali nalo hutalila.
Can you imagine? Basi bwana, mimi nilipomaliza pale nilishuka pale, akaniambia kwamba Shemu, chai tayari, uje unywe. Sijui kama leo unatoka au upo. I say, mimi leo natoka na nina kazi nyingi kweli kweli. Napaswa niende kule kwenye shamba la kuku nikaangalie, lakini pia napaswa niende kule magetoni, kuna mambo nikaweke sawa, nifuefue pale. Shemu, unafua na kati mimi nipo. Sasa unataka nikuletee mpaka huku nguo ufue? Kama unaona shida kuleta, unaweza ukaniagiza nikaenda kuzichukua, kwa sababu Da Clara ameniambia kwamba nikufanyie kila kitu ambacho unahitaji. Sasa sio kufua mpaka nguo zangu bwana. No, nafua, naomba tu usiniletee basi, au kama unaona vipi, twende wote mimi nikazichukue. I say, niliwaza pale nikasema hapana, huyu tena aende tena mpaka kule magetoni, nitakuwa najificha wapi? Na vipi kama ikitokea tu hata Clara akaja kugundua kwamba huyu mfanyakazi wake alienda mpaka magetoni kwangu? Nikasema hapana. Nikamwambia basi usiogope, nitakuletea. Haya, twende basi ukanywe chai. Nilikuwa nimetoka pale chumbani kwangu, nikawa ni tayari nimeenda kuoga. Sasa ndipo akaniambia kwamba niende kunywa chai. Niliamua kutembea hatua kwa hatua kupita kwenye corridor ili niweze kufika pale kwenye sebule. Wakati natembea, akaja pale na kunishika mkono. Twende. Nilishindwa kuchomoa mkono wangu, mikono yake ilikuwa ni laini sana. Kanishika tukaenda mpaka pale sebleni. Jamani, afu samahani, niliandaa vitu bila kukuuliza kwamba unapenda kutumia nini leo asubuhi. Nimeandaa tu maziwa, nimeandaa na bites hizi hapa, sijui kama utazipenda. Kama utazipenda uniambie niandae zingine. Hamna shida, hizi mbona safi tu. Haya, nitashukuru sana kama utakula vizuri. Usinicheke bwana, mimi sijui kupika vizuri. Ndo najitahidi hapa, najifunza kwa Da Clara. Usiwaze. Basi mimi pale nikaonja. Zilikuwa ni bites, vitu ambavyo walivyovitengeneza kwa kutumia ngano. Kwa kweli jina lake sikujua ni kitu gani. Andazi sio andazi, half keki sio half keki, chapati sio chapati. Aisee, sikujali, lakini kiukweli ladha yake nilipenda sana. Nilikuwa nakunywa na maziwa. Zilikuwa ziko nyingi kwenye sahani. Nikamuuliza vipi, mbona huli? Akaniambia za kwangu nimeweka kule, nitakula baadaye, sijisikii kula asubuhi, lakini Da Clara ameniambia kwamba wewe huwa unapenda kunywa chai asubuhi sana, ndio maana nikakuandalia za kwako. Okay. Njoo basi. Hapana, ungekuwa wewe ni ngoja ninyamaze. Kula bana uende. Ulikuwa unasemaje? Hapana, siwezi kusema jamani, wewe ni shemeji, sema tu nitakuja na mimi nije nipate mume wangu, nije niolewe, nitakuja kufurahi sana. Unatamani sana kuolewa eh? Yeah, nikija nikiolewa kama hapo nakuwa namkuja namlisha. Kwanza nikwambie Shemu, mimi nikiwa nimeolewa asubuhi kama hii nikishamwandalia mume wangu vitu, naenda namlisha. Siwezi kumruhusu mume wangu mara pa nipate handsome kama wewe. Siwezi kuhangaika kuruhusu eti ale yeye peke yake. Ninashika namlisha, namnywesha. We, siwezi kukubali. Ili aje akutane na mwanaume na mwanamke mwingine huko aanze kumlisha nisahau, nipoteze handsome boy wangu kama wewe. Wewe. Haya bwana. Ningekuwa na mimi sijapata mchumba wangu kama nilivyo na Clara, basi ningekutafuta wewe. Acha uongo bana, usingeweza kuwa na mimi wewe, ungenibagua tu. Mimi sio mzuri kama Da Clara. Nimekwambia kama nisingekuwa na Clara ningekuchagua wewe. Unataka kusema kwamba na mimi unanipenda? Sawa, lakini wewe si shemeji yangu. Basi niruhusu nikulishe. Unilishe? Kirafiki tu. Kama vile ambavyo, kwani ukiwa na birthday hutaniruhusu nikulishe keki? Nitakuruhusu. Sasa si ndo nakulisha kama kwenye birthday? Haya bwana. Asante. Kama umekubali, ngoja nikulishe. Tena nakuimbia Happy birthday to Sifaeli bwana aliokota ile bites moja pale na kuileta mdomoni mwangu. Nilivyoweka mdomoni akaanza kuimba happy birthday, mimi nikaanza kucheka, nikamwambia bwana
Wow, utahabisha bwana, mimi nipaliwe bwana.
Hapana, usipaliwe mwa shemeji langu. Meza fungulishe tena. Hapana, asante, asante, asante. Hamna mtu ambaye analishwa keki mara mbili mbili bwana. Wewe umesema ni kama kwenye birthday. Ngoja. Asante, asante, asante. Haya bwana. Kwa hiyo Clara angekuwepo hapa angekulisha muda wote. I say. Sijui bwana, huwa nakulaga mwenyewe. Basi bwana msikilizaji, mimi na Sifaeli tuliendeleza story pale, lakini niliona kabisa kwamba Sifaeli ni kama sasa ananipeleka kwenye engo ambayo mimi sitaweza kuchomoka. Kwa sababu engo za style ile, I say, kwa mwanaume kuchomoka ni ngumu sana, I say. Just imagine mwanaume ukishafanywa vitu kama hivyo afu kuna mwanamke ndani ya nyumba afu mwanamke mwenyewe ndo kama yule. Washikaji, samahani, naomba niwaulize washikaji wenzangu hapa, eti mngeweza kuchomoka? Mwanamke anataka kulishe, mwanamke anakukalia kalia namna gani vipi, alafu mko wawili kwenye nyumba ambayo unajua hakuna hata mtu mwingine, alafu mtoto mwenyewe ukimwangalia ni piskali. Oya washikaji, sorry kidogo, naomba niwaulize nisiendelee. Wewe ungeweza kuchomoa? Sasa mimi kwa taarifa yako mimi, mara ya kwanza nilichomoa bwana, nasema si basi endelea tu kuwa na mimi bwana, mimi ngoja nikwambie kilichotokea. We comment tu hapo chini kama ungeweza kuchomoa au vipi. Basi bwana, nilifanikiwa siku ile bwana kumaliza pale, nikaja nikamwambia basi mimi naondoka, akaniambia naomba nikusindikize. Nikamwambia Sifa, unataka unisindikize mpaka wapi? Akaniambia nataka nikusindikize hata mpaka getini. Na imagine tu nafanya mazoezi ili siku na mimi nikipata mpenzi wangu niwe namsindikiza. Nikamwambia basi poa, twende. Sifaeli bwana alinisindikiza kutoka pale ndani tukaenda mpaka pale getini. Macho ya Sifaeli yalivyokuwa yananitazama, niliona kabisa kuna taarifa tofauti. Nikajiuliza nikasema, lakini isije katokea bwana kwamba Clara amenitegeshea ujue. Nisije nikawa na nani hivi afu kukuta amenitegeshea mtego hapa ili ajue uaminifu wangu. Nikasema sasa na mimi hapa nakaza. Nakaza kisabuni kweli naumia, lakini inabidi nikaze. Nilifika pale getini nikamwambia basi poa, nashukuru, mimi ngoja niende. Kwa hiyo sasa hivi unaenda huko nyumbani kwako au unaenda huko kazini? Huko kwenye nani shamba la kuku? Sasa hivi napitia magetoni kwanza, kuna issue nachukua pale afu naenda kuangalia kule kazini. Basi poa. Unarudi saa ngapi?
Sijajua.
Basi tutawasiliana basi. Ukitaka uje uniambie ili nianze kukuandalia chakula.
Basi poa, hamna shida.
Haya, bye Shemo.
Haya, bye, baadaye.
Poa shemu langu. Angalia usije ukamwibia dada yangu huko.
Asiwezi kufanya hivyo. Poa bwana, ngoja niwahi bwana.
Haya.
Mimi niliondoka pale. Sifaeli alibaki pale mlangoni akiwa pale kwenye geti akawa ananiangalia ninavyotembea. Niligeuka nikamuona jinsi ambavyo alivyokuwa amejawa na tabasamu usoni mwake. Sifaeli bwana. Nilitokomea na yeye pale. Akarudi ndani akafunga geti vizuri. Nilitembea kidogo na hatimaye nikachukua usafiri nikaenda mpaka magetoni kwangu kule. Nilienda, kuna kifaa kimoja tulikuwa tunakitumia kule. Sasa nilisahau nikakiweka mfukoni. Nikarudi nacho, nikaenda nacho mpaka magetoni. So nilienda kukichukua ili niende nacho kule kazini kule kwenye shamba la kuku. Yalipo mabanda ya kuku kule. Basi mimi nikachukua afu nikarudi zangu mdogo mdogo hivi, nikasema ngoja niende, sina haraka, natembea. Nikawa natembea taratibu mdogo mdogo tu hivi naelekea yalipo mabanda ya kuku. Sio mbali sana msikilizaji, kama nilivyokuambia. Ni umbali ambao kwetu sisi ambao tuliozaliwa vijijini unatembeleka tu vizuri, kwa sababu kijijini kule tunatembea sehemu ya masaa hata mawili matatu tunatembea tu. So maeneo kama yale yasingenitisha ambao unatumia dakika kama 45 hivi hata lisaa liishi. So nikawa natembea mdogo mdogo.
Wakati natembea, ghafla nilikutana na mtu mmoja ambaye kiukweli sikuamini kama ni yeye. Nilishangaa sana bwana. Nilikutana na Sifika. I say, Sifika? Sifika bwana aliniangalia akaniambia, "He, ni wewe huyu?" Msikilizaji, Sifika nafikiri unamkumbuka. Ni yule alikuwa demu wangu kipindi cha nyuma, tukakaa naye alafu akaniibia vitu akapotea. He, ni wewe umebadilika kiasi hiki? Wow. Alikuja na kunikumbatia. Niliona sio shida, tukasalimiana tu pale kama unavyojua tena washikaji sisi hatunaga mambo mengi sana. Viburi vya vile. Ya safi, vipi poa? He. Hivi kweli wewe ndo umebadilika kiasi hiki? Of course ilikuwa nimebadilika msikilizaji, kwa sababu nimenyuka pamba safi sana. Juu mpaka chini, chini nimekula sendo ya ukweli. Sendo ya 150,000 nimenunuliwa hapo, lakini washikaji sio yangu hiyo bwana. Nimenunuliwa na Clara. Kula sendo yangu kali, nimepiga pensi yangu ya maana, piga na chest yangu na vest yangu pale kali, alafu sasa nimeacha kifua wazi kama vile. Alishangaa sana. Tukasalimiana pale na Sifika. Sifika kaniambia, bwana, nimefurahi sana kukuona na naomba unisamehe sana kwa kitendo nilichokufanyia. Naomba unisamehe tena, narudia. Kaambia hayo alishaisha bwana. Si kila mtu sasa hivi ana maisha yake. Ya, ni kweli jamani, lakini samahani, unajua mimi namba yako sina sasa hivi, naomba nisaidie namba yako ya simu. Unataka namba yangu leo tena? Ya, au hujanisamehe jamani, sababu kama namba yangu ulifuta, sawa, sikulaumu kwa sababu hata mimi kwako nilifuta. So kama tumesameheana lazima turudi kuongea pamoja. Afu anyway, nipe namba yako kwanza, kuna kitu nikuulize. Bwana, mimi nikampa namba Sifika. Msikilizaji, usichanganye Sifika na Sifaeli. Sifika alikuwa mpenzi wangu, na kukumbusha tu. Sifaeli ni dada wa kazi. Na kukumbusha ili usio kaanza kuniambia unielewi hapo. Okay, basi nikampatia namba yangu ya simu pale. Akanibipu namba yake ikaja kwangu. Kiukweli namba yake mimi bado nilikuwa nayo, nilikuwa sijafuta wala nini. Nikaiona tu pale nikamwambia okay, nimeiona. Akaniambia naomba nikuulize kitu hapa hapa. Nikamwambia okay, niulize. Hivi yule dada nimekuona naye siku moja kipindi fulani ni ndo mpenzi wako sasa hivi? Sijui kama uliniona naye wapi. Siku moja niliona dukani hivi karibu na kazini kwangu. Anyway itakuwa ni yeye huyo huyo. Ya, ni mpenzi wangu yule sasa hivi. Ila mambo yako sasa hivi safi. Ulishapata kazi nini? Hapana, niko tu Mission Town. Si unajua tena. Anyway, ngoja niwahi basi kwa sababu kuna sehemu nawahi hapo. Ay jamani, basi poa, tutawasiliana bana. Hamna shida. Bana, mimi niliondoka, nikatembea. Nilimuona Sifika kila alivyokuwa anatembea, alikuwa ananitazama. Sifika alikuwa ananitazama kila nilivyokuwa naenda mpaka nikatokomea. Sifika alikuwa anageuka nyuma kunitazama. Najua tulikuwa tumepoteana kwa kipindi kirefu, alafu aliniacha nikiwa choka mbaya sana. Mimi hapo bana, kwa siku nauza tray kadhaa za mayai hapo. Ni kwa kipindi kifupi tu, lakini tayari tray za mayai zishaanza kutoka, alafu ile hela ndo kama vile Clara ananiambia hizo hela za mwanzo we angalia tu, ukishaondoa mtaji hiyo hela nyingine chukua. Angalia tu jinsi ambavyo tunaweza kusonga mbele. Alafu ikifika baada ya kumaliza miezi kadhaa hivi, basi nitakuja tuangalie sasa tunakulaje faida. Kwa hiyo mimi upande wa pesa nilikuwa sina tatizo kabisa kwa wakati huo. Basi mimi nikaenda zangu. Clara, Sifika akaanza kunitumia message. Akaniambia, bwana, kiukweli najutia sana kwa tendo nililokufanyia. Naomba unisamehe sana. Niko tayari kulipa vitu vyako vyote ambavyo nilivyochukua. Lakini naomba unisamehe sana, Jothan. Nikamwambia hamna shida, afu kuhusu vitu kusema kweli kwa sasa hivi sina shida navyo kwa sababu sasa hivi nina vitu vingine ambavyo navitumia, so vile usiwaze, endelea kukaa navyo tu. Ila umenisamehe? Ndiyo, nimekusamehe.
Naweza nikaonana na wewe leo Jothan?
Kuonanaje yani wapi?
Popote utakaponiambia, lakini natamani nionane na wewe leo.
Kwa leo ni ngumu sana, niko busy sana.
Lini sasa utakuwa na nafasi?
Sijui kwa kweli, kwa sababu nakuwa busy sana. Ulikuwa unasemaje kwani?
Jamani, sasa kama umenisamea hujui kwamba mimi nasemaje? Nikikwambia tunatakiwa tukutane, kwani mimi na wewe ndo tunaanza kutongozana kweli?
Sijakusoma vizuri, unachomaanisha ni nini?
Bana, mimi nahitaji tukumbushie bwana.
Tukumbushie kitu gani?
Jothan, acha bwana mambo yako. Nataka tukumbushie penzi letu.
Sisi fika samani sana ise. Ni ngumu sana. Haiwezekani kwa mimi na wewe hatuwezi kurudiana bwana. Hatuwezi bwana, hatuwezi.
Jamani, kwa hiyo sasa hivi unanidharau?
Hapana, sio hivyo. Siwezi kukudharau wewe. Sema tu ndio hivyo, mambo na nyakati, si unajua? Ndio maana hata kwenye Biblia wanaandika kwamba kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Na kwa kila kusudi chini ya jua, si ushajua. So wakati wako ulikuwepo na uliisha kama ulivyoisha, basi sasa hivi niko nasonga mbele na mpenzi wangu mwingine sasa hivi.
Jamani, usiniambie hivyo, unaumiza moyo wangu sana. Unasikia Jothan, acha kunitesa moyo wangu. Naomba kama kweli unakubali kwamba umenisamea makosa niliyokutendea, naomba basi uniruhusu tuwe pamoja. Naomba tukumbushie hata siku moja, sitakuomba tena.
Nilimjibu bwana Sifika nikamweleza kwamba haiwezekani. Lakini baada ya hapo Sifika aliendelea sana kunitumia sasa message. Niliamua kuzikaushia nisizijibu kabisa. Nikaenda mpaka nikafika kule kwenye shamba la kuku. Nikakagua kazi vizuri kadiri ambavyo ilivyokuwa inastahili. Siku hiyo nikashinda kule vizuri tu. Nilikuwa napokea message nyingi kutoka kwa watu wawili na message za maana kutoka kwa mtu mmoja. Sifika alikuwa akinisumbua sana. Oh, unanikaushia sijui nini. Mtu gani ambaye huwezi kutoa msamaha? Sasa kama unasema umenisamehe, kwa nini hutaki tukakutana na wewe tena? Moyo wangu unakupenda sana bado Jothan. Jothan, mimi ndo nilikukosea. Oh jamani, wewe hujawahi kunifanyia makosa Jothan. Maneno ya mjomba wangu yale ndo yalinijaa kiburi, nikaamua kukuibia na kuondoka. Bana, ni maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanatoka kwa Sifika. Lakini mtu mwingine ambaye aliyekuwa anasumbua kwa message ambazo alikuwa sizielewi elewi bwana, alikuwa ni Sifaeli, dada wa kazi wa nyumbani kwa Clara. Oh, mara unarudi saa ngapi? Mara Shem nimechoka kukaa mwenyewe, mara sijui nini. Nikawaza ina maana kweli ni msaliti Clara. Nirudiane tena na Sifika? Hata kama sio kurudiana kama wapenzi kukaa pamoja, lakini hata ile tu kukutana kimwili ni usaliti mmoja mkubwa sana. Alafu namsaliti Clara wakati ambapo ananihitaji zaidi. Yaani namsaliti Clara wakati ambapo yeye yupo kitandani anaumwa. Nilisema hapana, nikajitahidi sana siku za mwanzo zile, nikasema hapana, sitofanya hivyo. Siku ile bwana, nikawa napokea message pia za msingi sasa kutoka kwa Clara. Baby, nakupenda sana. Nakuombea Mungu akupe mafanikio katika kila jambo unalofanya. Naamini siku moja nitapona, nitakuja tuendelee kwa pamoja na wewe. Kwa nikamjibu nikamwambia nafurahi sana kwa kweli kwa jinsi ambavyo umenitumia message nzuri. Moyo wangu unapendezwa sana na wewe, na kuombea Mungu akuponyeshe haraka ili siku moja tuendelee kwa pamoja. I love you so much baby. Akajibu akaniambia I love you too. Akaniambia baby, naomba usije ukadanganyika na vishawishi vya dunia hii. Hakuna mwanamke mwingine anayekupenda sana zaidi yangu mimi ambaye ninayekupenda kwa moyo wa dhati. Nikamwambia I know it. Najua kabisa kwamba
Hakuna mwanamke anayenipenda kama wewe. Nikamuuliza, baby, kwani unarudi lini? Unajua mimi nimekumisi sana, natamani uwepo wako. Akaniambia kiukweli sijajua kwa sababu kuna ratiba nyingi nyingi sana hapa za nyumbani, za kimatibabu na za wazazi pia, so naweza nikakaa muda mrefu kidogo. Lakini naomba usimamie mradi wetu uendelee kukaa vizuri. Nikamwambia poa, hamna shida. Na kuombea tu upone, ukishapona mimi naamini utarudi huku. Akaniambia lakini baby, pia kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Nikamwambia okay. Akaniambia nilikuwa naomba kabla sijaja huko wewe uje nikutambulishe rasmi huku, ili nikija huko sasa tukae kama wachumba na hatimaye tupange ratiba ya ndoa yetu mimi na wewe. Sihitaji kuishi na wewe kwa hofu hofu tena. Alafu sio vizuri tunakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu, mambo ya siri hayo. Alafu mambo yenyewe ni ya mahusiano, sio vizuri. Nikamwambia hamna shida Clara, tutaangalia ratiba itakavyokuwa. Akaniambia okay, iangalie na kabla sijaja huko basi nitakueleza ili uje nikutambulishe rasmi, kwa sababu juzi kati ulivyokuja haukuja kwa ajili ya kutambulishwa, ulikuja kuniangalia kuhusu kunijulia hali mimi nilivyokuwa mgonjwa. Nikamwambia worry out dear, I will do so. Basi poa. Pale sasa nikawa nina ratiba nyingine ya kurudi tena nyumbani kwa kina Clara ili niweze kutambulishwa. Na hatimaye arudi sasa tukae wote tukiwa tunapanga ratiba ya kazi ya ndoa. Bana, nilikaa pale kama siku mbili tena baada ya siku ile. Lakini nikawa kila nikirudi nyumbani aisee Sifaeli haachi kuniweka katika mitego. Baadaye nilikata shauri nikasema siwezi nikaja pale tena. Niliamua sasa mimi nikitoka zangu kule kwenye shamba la kuku narudi zangu magetoni. Natulia zangu magetoni, najifanyia kazi. Kila akinitumia namwambia niko busy. Akinitumia message Sifaeli namwambia niko busy. I say Sifika naye alikuwa mpenzi wangu alikuwa hajaacha kunisumbua. Sometimes alikuwa ananitumia mpaka video za uchi. Akiwa ananitumia WhatsApp akiwa yuko bafuni anachukua, ananiambia baby, ina maana huitaki sasa hivi? Ananitumia. Anapiga picha tumbo lake, anachukua klipu za kifuani kwake. Na sio siri, Sifika bwana alikuwa ni chombo. Sifika alikuwa ni chombo pisi kweli. Basi tu ilinifanyia mambo ya ajabu, kwa hiyo ndo maana sikutaka tena kusikia sauti yake, sikutaka kusikia jina lake, sikutaka kuwa karibu na yeye tena kwa sababu tayari alishanifanyia mambo ya ajabu. Sifika alikuwa na kifua kile ambacho bana bado hakijalala kizuri. Sasa akikipiga sabuni alafu akichukua simu yake anavyokuwa anakichezea, I say kama wewe nilijali, lazima, yani lazima tu huko chini pajibu. Na kama kuna fursa ya kupata kukutana na huyo anayekuonyesha, I say lazima uhitaji kukutana naye. Basi akawa ananionyesha viklipu vyake, anachukua jichukua video akiwa anajipaka mafuta mapoo ya sabuni yale, afu anachezea kifuani mwake, anachezea, akimwaga maji mara anainama anajinyonya mwenyewe vile vidodo vyake. Akinyonya la kulia anashika na nyonya la kushoto. I say nilikuwa napata wakati mgumu, afu ukizingatia wakati huo Clara yuko mbali. Kwa hiyo G plus nye zinanitesa vibaya sana. Mara anachukua kaklipu kuanzia hapa kifuani anashuka moja kwa moja mpaka huko kwa bibi. Jamani. Sasa mtoto alikuwa na rangi fulani hivi, ile rangi yenyewe anaita rangi ya shaba, ya rangi kama ya shaba hivi. Kwa hiyo anavyoshusha hivi, anavyojimulika vile, alikuwa ananitia wakati mgumu. Kiukweli nilijikuta sasa usiku mara nyingi nakuwa busy na Sifika kuliko kuwa busy na Clara. Clara kuna muda alikuwa ananitumia message alafu nachelewa kuzijibu kwa sababu muda huo unakuta nimepigiwa video call na Sifika. Kanipigia video call hapo akiwa yuko chumbani. Alinibembeleza sana Sifika akiniambia ikiwa nitakubali anipe tu mara moja, basi yeye atakuwa amefurahi, hata siku akitokea akifa atafurahi kwamba amelala na mtu anayempenda sana. Maneno hayo yalikuwa yanaongelewa huku yakiwa yanaambatana na video call ambazo zilikuwa zinanionyesha maeneo yake muhimu au clip ambazo zilizokuwa zinaonyesha maeneo muhimu. Wakati anafanya hivyo, kuna message zinaingia, message za kawaida zinatoka kwa Sifaeli. Mbona sasa hivi huji nyumbani? Da Clara aliniambia nihakikishe unakula. Mara bana njoo, mimi naogopa. Message hizo zilikuwa zinatoka kwa Sifaeli. Clara anatuma message zake mpaka akaniuliza, mbona unachelewa sana kujibu message? Akamwambia bwana anapitiwa na usingizi. Ah, jamani usingizi ndo unakusumbua hivyo. Kwa hiyo mimi nakusumbua. Unachati na mimi afu unalala kweli? Mbona mimi nikichati na wewe usingizi unakata kabisa? Ah, hapana bwana, si unajua tena kule katika harakati za kazini kule mambo yanakuwa mengi, kazi zinakuwa nyingi mpaka nachoka. Jamani, kwani wewe ndo unafanya au wanafanya wao? Ah, sasa lazima niwasaidie. Ah bwana, au kuongezee mtu, mimi sipendi ufanye kazi sana bwana. Sasa unachoka mpaka unashindwa kuchati na mimi kweli? Bana, mimi nilimzuga Clara kwa staili tofauti tofauti ili asilete mtu, kwa sababu nilikuwa najua kwamba kuto kuchati naye sio kwa sababu nimechoka sana, no. Ni kwa sababu huwa na chati na watu wengine ambao wananionyesha vitu vya wazi ambavyo vilivyopo. Nilikaa angalau wiki moja na pointi, sijawahi kwenda kule nyumbani kwa Clara, lakini Clara nilikuwa naendelea kuwasiliana naye. Siku hiyo bwana, nilizidiwa na haja kiasi kwamba nikasema leo mimi naenda moja kwa moja, naenda kuvunja ukimya kwa binti Sifaeli. Nikawa natoka zangu kazini, nikasema naenda na nyoka moja kwa moja kwa Sifaeli na naenda kumkwida hivyo hivyo mpaka anipe kitu chenyewe. Wakati niko bize natembea, nikasikia message ambayo iliyoingia ya kawaida. Kwa hiyo vilivyoniambia unakuja leo, unakuja. Ah, see. Ilikuwa ni message inatoka kwa Sifaeli. Sasa bwana, kama kawaida unajua simu zetu hizi bwana, ukishaishika hivi lazima utatamani uwashe data. Yaani basi nikawasha na data pale. Nishamjibu Sifaeli kwamba nakuja hapo, niko njiani, alafu nikawasha data kidogo. Kuwasha nikashangaa ujumbe wa Facebook ukiingia. He, kuangalia bwana wewe. Alikuwa ni Glory. Yule Glory ambaye aliwahi kuwa mtu wangu alafu akanchenchia Arusha. Lakini yeye sikuwahi kufanya naye mapenzi hata siku moja, bali tu mimi nilimpapatukia. Kama unakumbuka nilishakwambia kwenye simulizi kwamba nilimpapatukia fulani hivi, nikataka kuchukua kulimega tunda. Alikuwa ameshanionyesha njia zote za karibu kama mtu ambaye anataka. Sasa alivyoingia ndani mimi nikamvamia ili aweze kunipa, lakini akakasirika sana, alafu akaondoka akanichamba pakubwa sana Glory. Sasa ule ujumbe wa Facebook kuona pale nikaona Glory, ikabidi ni kliki ili niangalie kwamba ni Glory huyo huyo ninayemfikiri. Kuangalia kweli bwana, alikuwa ni Glory mwenyewe na picha yake iko pale. Alikuwa ameambatanisha maneno yaliyokuwa yanasema nimekumisi sana na kupenda. Alafu chini yake kulikuwa ameposti picha yake akiwa amependeza sana. Nikamwambia nakupenda pia. Akaniambia nimemisi sana kuwa nawe karibu. Sijajua uko wapi. Nilimtajia mahali nilipokuwa. Akaniambia acha utani, mimi ndo niko hapo. Nikamwambia uko sehemu gani? Akanitajia. Bana, mahali ambapo tulipokuwa ilikuwa ni town route zile. Mahali nilipokuwa mimi na mahali nilipokuwa yeye. Ni town route, kwa maana kwamba ni zile sehemu ambazo tunapanda tu daladala 400, maeneo mengine 600, kawaida tu. Route za kawaida za ndani ya jiji, ndani ya mji. Basi nikamwambia ni kwa, akaniambia kweli kweli, basi nikamtajia. Akaniambia basi mimi nakuja. Wataka tuonane? Ndio. Nikamwambia basi poa. Nikamwelekeza mpaka akaja bwana. Sasa anakuja, Mimi wakati huo nikasema nimejichanganya kwa sababu amekuja nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Clara ambapo huko ndani yupo Sifaeli. Alipofika pale nikamwambia bana mimi sikai hapa ila ni huku nimetoka kikazi, so sasa hivi mimi naelekea magetoni. Sawa sawa, basi tuelekee hivi. Tunatembea. Ya, kama unaweza kutembea tutembee. Sio mbali? Hapana, sio mbali. Pale sasa ilibidi nibadilishe direction. Badala ya kuingia ndani kwenye geti lile niingie ndani mahali ambapo Sifaeli nilimwahidi kwamba anakuja, ikabidi sasa niongozane na Glory aliyewahi kunitukana bwana, kunichamba sana tukiwa Arusha. Sasa amekuja mwenyewe, nikasema huyu ngoja niende naye geto. Lakini kwenda naye geto bwana, Glory namheshimu sana. Nilimuona akiwa amepigilia kiblausi chake ambacho kilikuwa kinaonyesha jinsi alivyo mrembo na sketi yake fulani hivi ambayo ilikuwa imeishia kwenye magoti, almaarufu kama kimini. Tukaondoka tukatembea huku tukipiga story. Alikuwa ananikumbusha mambo mengi tuliokuwa tunaishi naye kwa upendo. Nikawa mimi namuitikia tu kwa sababu kuna moja hilo sitamani hata aligusie, ile alilonichamba tukiwa ndani. Tukaenda na yeye tukafika mpaka magetoni. Mimi nikafungua geto lile ambalo alilokuwa amenipangishia Clara. Tukaingia ndani. Akaniambia ndo unapokaa hapa? Nikamwambia yes. Akaniambia umejipata sana tofauti na kipindi kile. Nikamwambia yes, kwa Mungu anasaidia. Sikutaka kumweleza mambo mengi, although nilikuwa najua kabisa kwamba kiukweli bwana ni msaada tu kutoka kwa demu wangu Clara. Basi tukawa tuko ndani na Glory pale ndani. Glory akaanzisha story zake hapa na pale. Kaambia nashukuru sana kukuona. Sasa mimi kuna sehemu nilikuwa nataka niende, sijajua kwamba wewe hapa tunaweza kukutana lini tena. Akaniambia unataka uende wapi? Nikamwambia kuna sehemu nataka niende. Basi nenda utanikuta. Kwamba nitakukuta hapa. Hauna haraka? Hapana kwa kweli. Unajua msikilizaji, mimi pale nilikuwa nataka nimpange akubali pale ni ili aondoke ili kusudi mimi niende nyumbani kwa Clara nikakutane na Sifaeli, kwa sababu mimi nilikuwa nina imani kwamba kwa Sifaeli pale ninasukuma tu. Yaani pale kwa Sifaeli ni kama nasukuma mlevi hivi, kwa sababu mwenyewe nilikuwa naona ashajilengesha. Nilikuwa namwaza sana Glory kwa sababu Glory mimi ni ashanichamba tukiwa ndani siku moja Arusha. Kwa hiyo kama nikimcheza, yani kwanza sio mgeni kwangu, najua tu hataki hizo mambo. Anapenda michezo ya kizungu sana, lakini ukimwambia akuachie tundu la sindano anajifanya kwamba yeye ni ngamia. Hawezi kupenya kwenye tundu la sindano. Basi nikaona bora nimwachane naye pale, mimi ni waizangu kwa Glory. Kwa I don't mean Glory, nimwache Glory mimi niende zangu kwa Sifaeli. Akaniambia Jothan, hapana, mimi nakusubiri hapa, si unarudi au unalala huko? Nikamwambia siwezi. Mbona unakuwa na kigugumizi? Unalala huko? Hapana, siwezi kulala huko. Basi mimi nakusubiri hapa, utanikuta hapa. Basi bwana msikilizaji, pale niliishiwa na pause, nikamwambia basi ngoja nisiende. Akaniambia hapana, nenda tu, usikwamishe mambo yako. Wewe nenda, niachie tu vitu vya kupika hapa, alafu ukija utanikuta. Sasa kwa sababu nilishamwambia nikazuga, nikamwambia basi poa, ngoja mimi nitoke. Nilimwachia vitu vya kupika pale, nikasema sasa hapa mimi siwezi kwenda huko kwa Sifaeli tena, kwa sababu nikienda kule ni hatari. Naweza nikaleta hizi mbili tatu, akaniambia, akaridhia kwamba anipe, alafu huko nyumbani nimeacha goma, itakuwaje? Mambo si yatakuwa mengi. Nikaona sasa hapa mimi ngoja niende nikazuge kitaani. Sasa kitaani napo upande ule nilipokuwa nakaa nilikuwa sijazoeana sana na masela, kwa sababu mimi ni bize bize, nikitoka pale naenda zangu kwenye shamba la nani kule, shamba la kuku, nikitoka shamba la kuku naingia kwa Clara, kwa Clara labda nirudi tena mitaa ile niliyokuwa nakaa mwanzoni, ndo nilikuwa na masela. Kwa hiyo mimi nikawa nazurura zurura tu pale mida hiyo ya jioni, nikawa nazurura zurura tu, nazunguka zunguka hivi, nazunguka zunguka kidogo, jua likazama kabisa pale, ishaenda saa 1 hivi, mimi ndo nikarudi pale nyumbani. Akawa ameshaandaa vyakula pale.
Kaniambia leo nimekupikia bana. Wa muda sana rafiki yangu wewe. Kweli kitambo sana. Hivi kilichotugombanisha mimi na wewe ni nini? Sasa mimi alivyoongea vile nikazuga, nikamwambia kwani mimi na wewe tuligombana? Sio kugombana, yani kilichotufanya tuwe mbali, tuna muda mrefu hatujawasiliana ujue Jothan. Basi tunafikiri ni mizunguko pilika pilika za hapa na pale ndo zimetufanya kwamba tusiwe pamoja, tusiwe karibu, lakini naamini hatujagombana. Okay fine. Bana, na mimi nimekuja huku. Vipi, ulishamaliza masuala yako ya shule nini? Shule nilimaliza kitambo kwa kweli. Niko kwenye harakati tu za hapa na pale. Ya, kama hivyo. So najua tena kazi zetu hizi. Okay. Kwa hiyo umepangwa huku sasa hivi? No, hapana. Kuna mambo siwezi kuongea sana, nitakwambia wakati mwingine, lakini niko humu na nafanya research. Kuna research imenileta hapa. Na baada ya muda nitarudi nyumbani. Basi jambo la heri sana. Ya, ndo maana nikaona ulivyoniambia kwamba uko hapa. Ningekuwa mchoyo wa fadhila sana kama nisingekuja kukujulia hali rafiki yangu wa kitambo sana wewe. Aise ni kweli. Tule basi. Sio tukaacha tena vitu vikapoa ukaanza kuniambia sipiki vizuri. Basi pale tukanawa mikono tukaanza kula. Muda wote ambao tulikuwa tunakula nilimuona jinsi ambavyo Lori aliyenisuta Arusha, jinsi ambavyo alivyokuwa ananiangalia kwa kunihitaji sana. Nilisema lakini hii ya leo kaitaka mwenyewe, siwezi nikakubali kwa sababu hapa tulipo amekuja, alafu sasa kama akijichanganya akasema analala hapa ndani, kiukweli asije akanilaumu. Asije akanilaumu kabisa. Basi tukamaliza kula pale, nikasubiri kwamba aniage kwamba anaondoka. Bwana we. Nilishangaa kinianza kubadili nguo zake pale na kuchukua kanga yake na kunieleza kwamba bafu liko wapi. Nikamuonyesha kwa sababu lilikuwa ndani pale pale. Na watu wengine walikuwa hawatumii bafu la upande ule wa kwangu, walikuwa wanatumia mabafu mengine huko. Kwa hiyo ni kama ile bafu ni kama ni ya kwangu peke yangu tu. Akaenda kule, akaoga, akarudi pale. Nguo zake zile nyingine amekunja ameweka kwenye mkoba wake aliyokuja nao. Alikuwa na nguo zake zingine ambazo za kuvaa. Akaja pale akiwa amebaki na kanga yake, tukawa tumekaa pale tunapiga story tu. Hapo mimi nasubiri kwamba aweze kuniaga kwamba yeye anaondoka. Nilisubiri aisee, kama ni mate basi mate yalikuwa yamekauka. Baada ya hapo akaniambia bwana, Jothan, najisikia nimechoka bwana. Nafikiri nilale eti. Nikamwambia basi hamna shida. Sasa pale kwa sababu nilikuwa nimepatenganisha upande mmoja kwa mapazia, nimetenganisha upande kitanda huku na kule, nikamwambia basi poa, panda tu hapo ulale. Akatoka pale, akasogea pale kwenye kitanda, akapanda pale. Mpaka pale nikajua kabisa kwamba hili tunda lilikuwa limekuja kwa ajili ya kuliwa. Nilienda bafuni haraka, nikaoga, nikarudi pale, nikapanda zangu kitandani kulala. Moyo wangu bado ulikuwa unaenda spidi, nikiwaza sana kwamba what if, itakuwaje kama ana mawazo yake yale yale ya Arusha? Ni thubutu tena leo ni chambo? Nikasema hapana. Hapa leo sitathubutu, sitafanya makosa. Nitatulia tu, na kama ikitokea basi itabidi nivizie akiwa amelala, nichukue tunda nile mpaka anaamka niwe nimekula, nisisubiri kuchambwa tena. Basi mimi nikapanda zangu, nikachukua shuka pale, nikatulia zangu kimya. Nikashangaa mtu aliyeniambia kwamba ana usingizi hashikwi na usingizi kila saa, yupo tu anageuka ananiangalia anafanya hivi, na mimi nimetulia tuli kabisa. Hofu yangu yasije yakanitokea yale yaliyotokea Arusha. Kuchambwa aisee na mwanamke ni jambo baya sana, na kuchamba mwanangu afu ulikuwa unategemea kwamba unakula kitu alafu badala ya kula tunda unachambwa. Ili ni pain sana. Nikasema huyo atalala tu hapa, labda nivizie akiwa huko kwenye usingizi nichukue nipige.
Lakini kusubiri hivi nianze kushikashika hivi na vile, sitaki michambo ile. Mimi nikatulia zangu. Glory bwana alikuwa anamaanisha sana. Akawa anaanza kunigusa kwenye miguu yangu kwa miguu yake. Ananigusa, ananigusa gusa pale. Kidogo nasikia tena message inaingia huko. Umenidanganya shemu leo, kumbe huji. Nikajua tunalala wote leo. I say ile message ilivyokuja nikakumbuka jinsi ambavyo Sifaeli alivyofanana. Lakini nikawaza nikasema hapa ngoja mimi nipumzike zangu tu hapa. Sikutaka kuijibu. Nikasema hapa hata data siwezi kuwasha. Nikiwasha tu kutaingia video na message kibao kutoka kwa Sifika alikuwa gade mwangu yule. Nikasema hapana, siwashi, nikaiacha tu simu yangu pembeni pale, sikujibu ile message. Nikatulia. Glory bwana aliendelea kuhangaika pale akiwa amelala. Baadaye aliona bwana hapana, haiwezekani, usinidanganye. Alisogea pale na kunyanyua ile shuka niliyokuwa nimefunika, tukafunika shuka moja. Mpaka pale nilikuwa nimeanza kujipa asilimia kubwa kwamba huyu atakuwa amekuja kwa ajili ya jambo gani. Lakini nilisema mpaka aanze yeye. Bwana msikilizaji, kilichoendelea pale, I say mimi bwana nilikuwa niko kwenye wakati mgumu tu, niseme kwamba kuna Glory wakati huo, kuna Sifika na wakati huo huo kuna Sifaeli, lakini kunaye mtu wangu ninayemheshimu sana ambaye ni Clara. Sasa tunafanyaje hapa bwana? I say kwanza hapa kwa Glory tunatokaje? I say, mambo kwangu ni magumu sana. Bwana msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 8, ndio sehemu inayofuata tuweze kuendelea kwamba vipi mambo yanakwendaje. Tukutane katika sehemu ya 8. Bye bye.